Lakini Yanga hii wako waandishi wa habari miongoni mwenu nyinyi waliwaponda Yanga kwamba walipocheza na timu moja ya Algeria kama sikosei, hawana ya Tunis, hawana uwezo sijui nini nini. At the end of the day walienda Yanga wakashinda, watu wote wakawa surprised. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana katika football. In football anything can happen. Mpira unadunda, wanacheza watu 11 wenye akili zilizotimia, mtu aliyejipanga vizuri, mtu yote anaweza kupata matokeo. Lakini tuwe wa kweli, sio mnataka mimi hapa najua naongea hivi labda watu wengine wanafikiri mimi nataka kujipendekeza Yanga nini, lakini mimi kumbuka mwalimu wa mpira, tena mwalimu wa timu ya taifa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuweza kuongelea mpira. Mimi naongelea football. Mimi nina diploma ya mpira. Tofauti na wewe tu mwangu na sijui Gongo la Mboto wapi huko nitakushindana na Julio. Two things different. Mimi nimekwenda shule na nimesoma mpira. Kwa hiyo najua mpira. That's why naongelea mpira. Unaona? Kwa hiyo kweli wenzetu wametangulia, lakini tuangalie kipindi cha pili ambacho kinaenda kuchezwa kule, tuangalie Yanga watafanya nini. Lakini mimi bado nawapa nafasi kubwa Yanga na Watanzania wote tuwaombee Yanga ili wafanye vizuri. Brigade.
Coach, katika fainali ya kwanza imeisha hivi, katika mechi ya leo pengo la Aucho limeonekana uwanjani?
Angekufa sasa bado wachezaji wa Yanga wangecheza vile vile kwa sababu hata hilo goli wamepata bila Aucho. Even if Aucho ni mmoja wa mchezaji mzuri wa Yanga Afrika, lakini waliokuwepo ni wachezaji wa Yanga na wao. Tusiwe na tabia ya kusema kwamba fulani akiwepo kutaharibikiwa. Wakati wa huko nyuma tulikotoka, alivyokufa Nyerere watu wote walijua hii nchi itakwenda ovyo. Lakini alivyokufa Nyerere akaja Mwinyi mambo yakaenda, katoka Mwinyi kaja Mkapa mambo yameenda, katoka Mkapa kaja Jakaya mambo yameenda, kaja Ngoma Ngumu mwenyewe umeona maendeleo, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua kaja mama, sasa hivi ndio balaa. Kwa hiyo kila anayekuwepo kwa kipindi chake anafanya alilokuwepo. That's it.
Sawa, mwalimu, kuna wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanatamani sana Jose Morocco aweze kuingia kwenye huo mchezo. Yaani walikuwa wanazungumzia kwamba Tuisila Kisinda amepwaya kuelekea mchezo wa leo. Kwa mtazamo wako, ulipoona mchezo, ulipomwangalia Tuisila Kisinda, yani alikuwa na nafasi ya kuweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africa kupata goli kama mashabiki wengine wanavyodhani?
Kwanza usually tunasema substitution ni gambling. Nimetumia lugha ya kitaalamu, sijui kama mtaweza kunielewa. Gambling maana yake kamari. Kwa hiyo huyo unayemsema pengine angefaa, angeingia ndio angekuwa nyanya zaidi kuliko aliyekuwepo. Na mwalimu kwa sababu ndio mwenye timu ndiye anayejua kitu gani afanye. Alafu angalieni kwamba ili upate timu bora inayotakiwa ianze kwenye mechi, lazima uangalie wachezaji kwenye mazoezi. Kwa hiyo mwalimu anapanga mchezaji kutokana na performance ya mazoezini, ndio inampa nafasi ya kumpa nafasi acheze. Lakini sivyo vile ambavyo mnataka. Usually kwa Watanzania yani tumekuwa makocha kuliko makocha wenyewe. Kwa hiyo tuwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kama vile Yesu alivyosema walimpiga misumari aliwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui watendalo.